Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi jammala al-a'yada bis-surur. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin ala mamarri duhur wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil ba'thi wan nushur. Amma ba'd. Mheshimiwa Ad-Doktora Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan hafidhaha Allah, Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa ndugu yangu Edward, Katibu Mkuu Nuhu, wajumbe wa Baraza la Ulama, wadhamini, wajumbe wa Halmashauri Kuu, Shekhe Kaimu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Ibn Sheikh El-Hadi, Mama Shamim Khan, Waheshimiwa Asada As-Sufara, mabalozi, viongozi wa siasa, viongozi wa dini wote kwa ujumla wao, vyombo vya ulinzi na usalama, waandishi wa habari, kwa ufinyu wa wakati, ndugu waalikwa wote, akina baba na akina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku ya furaha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipamba kwetu sisi baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kulikuwa na mengi ya kuyasema kwa nafasi yangu, kwa sababu ni siku yangu ya kusema sana leo, lakini sitafanya hivyo kwa sababu sisi katika jumla ya sifa tulionayo tumesifiwa namna ya kuchunga wakati, na ndio maana ibada zetu nyingi zinaangalia mambo ya wakati. Hata katika swala Mungu ametuelekeza inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, tunaelekezwa namna ya kuchunga wakati. Mtume akasema sallu salatan liwaktiha, tunafundishwa namna ya wakati. Kwa kuwa hamu yangu kubwa ni kumwachia nafasi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kutueleza yale ambayo ametuandalia katika jukwaa hili la Baraza la Eid. Mimi niwaambie jambo moja tu dogo, nalo ni kujijenga Waislamu na Watanzania kwa ujumla juu ya swala la uzalendo. Swala la uzalendo ni jambo muhimu sana. Ikiwa watu hawana uzalendo, maana yake wanaipoteza nchi. Nchi itakuwa na mmomonyoko wa maadili, nchi itakuwa watu hawana adabu, nchi itakuwa watu hawana akhlaq, hawana tabia nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamepoteza kitu kinachoitwa uzalendo. Ndani ya salamu za baraza ambazo zimesomwa na katibu mkuu, alieleza yale mambo matano ambayo Uislamu unayaangalia. Lakini katika mkutano wetu kule Masri na wanazuoni mbalimbali adakatira kutoka chuo kikuu cha Azhar, yaliyokuwa mkutano ulikuwa unasimamiwa na Wizaratul Awqaf, kumeongezwa jambo moja katika yale matano, yamekuwa sita. Baada ya kuwa kulliyatul khams zimekuwa kulliyatu sit, zimekuwa sita. Hili la sita ni lipi hili? Ni hifdhul watan. Hifdhu alwatan, yani kulinda nchi, kulinda uzalendo ni jambo muhimu. Yale ya matano wamesema wale walijitahidi wanazuoni waliotangulia, na sisi tuliopo katika zama hizi tunafanya jitihada zetu, tunaongeza jambo jingine ambalo muhimu. Lipi hilo? Hifdhul watan, kulinda nchi, kulinda uzalendo ni jambo muhimu, likaongezwa katika yale mambo sita, yakawa ni mambo, katika mambo matano yakawa ni mambo sita kwa sasa. Haya ni mambo ambayo yamefanyika kule nchini Masri katika mji wa Cairo, chini ya Wizaratul Awqaf. Mheshimiwa Balozi anaelewa. Na ni kwa nini limeongezwa hili jambo la sita wakati mambo ni matano haya yanazungumzwa na wanazuoni miaka nenda miaka rudi? Kwa nini uongoze sasa jambo la sita?
Kwa sababu lile jambo jingine lililomo katika yale matano linaloitwa hifdhuddin, kuilinda dini, lazima pazingatiwe unailinda dini mahala gani sasa, kwa sababu dini ina mahala pake pa kutekelezwa. Lazima utatekeleza dini katika ardhi hii, katika ulimwengu huu na katika nchi yenu au mji wenu. Sasa ikiwa mji hauna amani, pana kutekelezwa dini hapo au pana kulindwa dini tena hapo? Nchi haina amani, unalinda dini? Unalindaje dini? Dini inalindwa mahali ambapo pana amani. Na ndio likaonekana lazima liongezwe hili la sita la kulinda nchi, kulinda uzalendo, ili hiyo dini iweze kulindika. Kwa hiyo nimeona niiguse hili, ni jambo muhimu sana. Mtu tu moja kwa moja tu tilqaiyan ajikute kwamba anayo ile ari ya kulinda nchi, ana ari ya kulinda uzalendo. Hakuna jambo baya kama mtu kuwa hana uzalendo katika moyo wake, hana mahaba ya nchi katika moyo wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa anatoka Maka sasa, kaamrishwa na Mungu kuhama pale Maka ahamie Madina. Aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahame kutoka Maka kwenda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoutoka ule mji wa Maka akaenda mbali, ikiwa anauona ule mji wa Maka sasa anauacha, anaingia katika ardhi nyingine ya Madina. Aligeuka akauambia, we Maka, we lau si amri ya Mungu, kuamrishwa na Mungu nihame katika nchi hii ya Madina, nihamie ya Maka, nihamie Madina, nisingekuacha wewe, nakupenda zaidi kuliko kitu kingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauambia mji wa Maka, ishara ya kwamba ni muhimu watu kulinda uzalendo, kupenda nchi yao. Katika jumla ya muujiza ni kule kuonekana baadhi ya watu kuwa hawapendi nchi yao, hawana uzalendo na nchi yao. Lakini sisi katika Uislamu tumeamrishwa lazima tuwe na uzalendo wa nchi yetu. Nimeona liguse hili na nilizungumze kwamba sio jambo tulinazungumzwa labda la kisiasa au la nini, ni dini haswa, ni dini, na limo katika yale mambo muhimu matano, limeongezwa la sita na wanawazuoni. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, limeongezwa kwa sababu ya umuhimu wake. Kwa hiyo jamanini, tuilinde nchi yetu, tuipende nchi yetu, tuwe wazalendo katika nchi yetu. Tusikubali hata kung'olewa kwa mti katika nchi yetu, na sisi twaola hivi hivi. Lazima tuwe na hali ile ya kuona kwamba nchi inahitaji kulindwa. Tunailinda vipi? Tunailinda vile vile kwa kuangalia maadili, yawe maadili mazuri, tabia ziwe nzuri, watu wawe watu wazuri, watu wapatane, watu wawe pamoja, watu washikamane. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mwenyezi Mungu anatuambia namna mshikamano, tuwe na umoja na mshikamano. Na neno hili lilikuwa linatosha tu katika msemo huu wa kwanza, wa'tasimu bihablillahi jami'a, ilikuwa inatosha. Mimi mwalimu nina chuo kule Bunju, nina chuo kila kitu, mwalimu, ingekuwa inatosha. Lakini mbele Mungu akasema wala tafarraqu. Kwa nini aseme wala tafarraqu wakati haina kazi neno hili? Wala msifarakane, msitengane. Ukishaambiwa shikamana pamoja nyote, hakuna haja ya kuambiwa msifarakane. Hili neno la kwanza linatosheleza lile la mwisho, lakini Mungu amelileta akasema pia mshikamane, lakini msifarakane. Ni faida yake ni kwamba ni neno linalokuja kutia msisitizo kwamba hili neno la mwanzo la mshikamano, umuhimu wake ni mkubwa zaidi kuliko kitu kingine chochote kile. Mahali popote ikiwa watu hawana mshikamano, hawana umoja, hawapendani, urongo kama inaweza kupatikana maendeleo mahali hapo. Haiwezi kupatikana mahali maendeleo kama watu hawapatani. Kama kijiji watu hawapatani, maendeleo hakuna. Kama msikiti watu hawapatani, maendeleo hakuna. Kama taasisi hazipatani, hakuna maendeleo, hakuna. Itazame kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotoka Maka kuingia Madina, kazi kubwa aliyoifanya ni almuakha, alitengeneza udugu, aliwafanya watu wawe ndugu na akawatengenezea mshikamano na umoja, wakapendana. Hata ilipotokea siku moja mtu mmoja katika Ansar anagombana na mtu mmoja katika maswahaba wa Kimaka waliohamia kule, ambao walikuwa wanawaita wahamiaji. Wakagombana sana yule wa Kiansar kwamba nyinyi wahamiaji tu bana, Mmetoka Maka mnakuja hapa kufanya vurugu katika mji wetu na nini na nini. Akatokea mtu mmoja akakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, wanataka kugombana masahaba wa Kiansar na masahaba wa Kimaka Muhajirin juu ya jambo dogo tu. Kwa ufupi wa maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya akawaeleza jambo moja dogo tu, afi jahiliyatin taudun, hivi ni katika ujahilia mnarudi? Nyinyi si mlikuwa majahilia nyinyi? Nyinyi mlikuwa katika ujahilia zama ambazo hakuna anayetukuzwa, mwanamke hatukuzwi, watu hawana ustaarabu, watu hawana chochote, sawa sawa na wanyama, mlikuwa huko. Mungu akakuleteni Uislamu, mkawa wastaarabu, mkawa mnajua dini, mnajua kila kitu. Mnataka kurudi tena huko? Kwani katika Uislamu kuna kugombana? Kwani katika Uislamu kuna kufarakana? Hakuna swala hilo. Ndio kazi aliyoifanya Mtume sallam, kuunganisha watu, kujenga umoja na mshikamano na kujenga uzalendo. Na ndio maana maendeleo yalipatikana kipindi kile, mpaka kipindi Mwenyezi Mungu alimwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume, sasa wakati wako, wakati ulioifanya kuunganisha watu na kuwafanya ni wamoja, kuwafanya wapende nchi zao, waweze kuendesha dini kwa uzuri, ishakamilika, ni wakati wako wa kuondoka katika hii dunia. Wa anta mukhayyarun, na wewe unachaguzwa. Kama unataka uondoke uende ukakutana na Mola wako sawa, kama hutaki unataka kuendelea ukae wewe mpaka siku ya kiyama sawa. Akasema la, mimi kazi yangu nimeshaifanya, nataka kukutana na Mungu wangu ambaye kwamba aliyeniumba na akanipa kazi hii, kazi nishaimaliza, sina haja kukaa tena baada ya hapo. Wewe lau ungekuwa ni wewe ukaambiwa, unasemaje bwana, unataka kukaa mpaka siku ya kiyama au ufe baada ya siku mbili tatu? Mimi nataka kiyama mpaka siku ya kiyama, nikae mpaka siku ya kiyama. Lakini Mtume Muhammad sallam akachagua kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasia wangu mdogo ni huo, mengine ninayaacha kwa sababu yamezungumzwa kidogo na kuguswa katika salamu za baraza, lakini kubwa ni kumwachia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Kabla sija muomba azungumze na Waislamu, nimpe salamu zake kutoka kwa mfalme wa sita wa Morocco. Anampa salamu nyingi na kuwapa salamu wa Tanzania kwa ujumla na kuwatakia Ramadhani njema na Idi njema. Na pia ameombewa Mungu kule Rabat katika ile tunaita Lailatul Qadr, ameombewa Mungu mama yetu Samia Suluhu. Hiyo ni kuonesha mama yetu Samia Suluhu ni mtu anapendwa na watu wote na anapendwa na watu wengi sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka mtu fulani yeye Mungu anampenda, huwaamrisha watu wampende. Na ndio maana watu wanampenda kwa sababu wameamrishwa na Mungu. Kwa hiyo mama yetu Samia Suluhu tumuombe sana dua, Mwenyezi Mungu amhifadhi na kila balaa, amuondoshee makero, lakini ampe taufiki ya uongozi wake yeye na wasaidizi wake. Baada ya kusema hayo, ninakuomba mama yangu Daktari Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uje uzungumze na hadhira hii na Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Wallahu waliyu tawfiq.
Sallallahu ala Muhammad.
Naomba tukae. Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Wambwana, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Sheikh Nuh Jabiri Mruma, Katibu Mkuu BAKWATA, wajumbe wa Baraza la Maulama mliopo, mashekhe wetu wakubwa mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, namuona hapa wenye viti wenzangu wa vyama, Bwana Ibrahim Lipumba na ndugu yangu Freeman Mbowe, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa ndugu yetu Abasi Mtemvu, waheshimiwa wabunge wa mkoa huu mliopo nasi, mwakilishi wa mkuu wa mkoa ambaye pia ni DC au mkuu wa wilaya ya Ilala, mtoto wetu Mpogolo Edward, waheshimiwa wakuu wa wilaya wengine mliopo, Sheikh Walid Alhad Omar Kawambwa, katibu kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu JUWAKITA, pamoja na Mama Mariam Mtambo, mwenyekiti wa mkoa na wasaidizi wenu wote wa mkoa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, nimewaangalia sana lakini nimeona wako kwenye mavazi tofauti, kwa hiyo wako nasi. Viongozi wengine wa serikali na wa taasisi mbalimbali, mashirika ya serikali, viongozi na waumini wa dini na madhehebu mbalimbali, wanahabari, wageni waalikwa, nimewaruka viongozi wa dini mbalimbali, natambua uwepo wenu. Father Kitima, natambua uwepo wenu. Mabibi na mabwana, asalamu alaikum na Eid Mubarak. Waheshimiwa, nami niongeze sauti yangu kuungana na viongozi walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia mfungo mwema wa Ramadhani, ambapo hitimisho lake ni sherehe hizi za Eid el-Fitri tunazoziadhimisha nchi nzima, sherehe ambazo zinaambatana na mkusanyiko wetu huu wa Baraza la Eid. Na ushukuru uongozi wa BAKWATA chini ya uongozi wa mufti wetu Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali na timu yake kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii. Lakini vile vile nataka niwashukuru BAKWATA kwa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi. Ndugu zangu, wakati wengine wanazungumza, viongozi wa dini walikaribisha wenzao viongozi wa dini waweze kutoa salamu. Nami hapa na viongozi wenzangu wenye viti wa vyama, naombeni dakika chache chache na wenyewe waje watoe salamu. Sasa tutaanza na Freeman Aikaeli Mbowe, alafu mzee Lipumba utafuatia. Karibuni sana.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Zubeir, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wengine wote, ndugu Waislamu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kuniombea nafasi hii, na Mheshimiwa Baba Sheikh Mkuu na Mufti, nakushukuru kwa kunipa fursa hii. Kwa niaba ya Chadema na wanachadema wote nchi nzima, naomba nimshukuru sana Mungu kwa sababu yenu, nikiwapongeza sana kwa kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadi leo tumefika siku ambayo tunasherehekea kwa pamoja. Nina hakika mfungo wenu umekuwa wa baraka na neema kubwa kwa nchi yetu, na hakika mmejiombea wenyewe na mmeliombea taifa letu, na waombea wote kwa Mwenyezi Mungu. Basi yale yote mliyoyafanya ya heri wakati wa mwezi mtukufu yakaendelea kuwa ya heri katika kila siku yaendayo kwa Mungu, na tukajenge taifa la watu wanaopendana, wanaoheshimiana na wanaoshikamana. Asanteni sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, na kushukuru sana Freeman ndugu wangu. Sasa kakaangu Ibrahim Lipumba. Freeman, ukiwa kwenye mavazi hayo unapendeza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza naomba nikushukuru sana. Mabadiliko makubwa haya. Mashehe amewapiku hapa. Shehe mkuu Mufti, nakushukuru kwa kutualika na sisi tumekuja kusherekea Idi yetu katika baraza la Idi, na mimi kila wakati ninapoalikwa sikosi kushiriki katika baraza la Idi. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuja hapa, na kutuonesha anasimamia zile R4 kwa vitendo za maridhiano, ushirikiano, kustahimiliana, kufanya mabadiliko na kuijenga nchi upya. Kwa hiyo na sisi, kwa mtu ambaye anatutendea wema, ni vyema tukamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuiongoza nchi yetu vizuri. Anapoongoza nchi vizuri, wote tunanufaika. Huko tulikotoka hapa na mikutano ya hadhara tutayazungumza huko, sio mahala pake hapa. Lakini alau anayoyazungumza na kuyafanya pana dalili njema. Kwa hiyo tunapaswa tumpe moyo yale mema ambayo anayoyafanya, ikiwa na pamoja na kupata tume huru ya uchaguzi, aendelee kuyafanya. Na sisi Ramadhani hii na swala hii tuliofanya na funga yetu hii, basi Mwenyezi Mungu naye kwa kuwa amefunga, funga yake ikubaliwe na awe na ujasiri wa kufanya mambo mema kwa Watanzania wote. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nawashukuru viongozi wa vyama vya siasa, lakini katika nafasi hii nitoe shukrani zangu za dhati kwenu nyote mliohudhuria shughuli hii na wote wanaotufuatilia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, wakiwemo viongozi wa madhehebu ya dini mbalimbali. Na hapa katika mkusanyiko huu tuna viongozi wa dini pia kama walivyotambulishwa. Tunaye Father Dr. Charles Kitima, Katibu Mkuu Baraza la Maaskofu TEC, na mzee wa upako, kapiga kofia sikumjua mpaka aliposimama. Pamoja na mliofuatana nao tunawashukuru sana kwa kujumuika nasi. Ndugu zangu, hii ndiyo Tanzania tunayotakiwa kuwa nayo. Tunaposherehekea Christmas, Wakristo wanatualika, tunaingia, tunakuwa nao pamoja. Tunaposherehekea Idi, Waislamu wanaalika Wakristo. Nimeambiwa kuna shehe wa Wahindu pia yuko hapa na wengine, tunasherehekea pamoja, na hii ndio Tanzania tunayotakiwa kuwa nayo. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa hekima na busara niweze kujenga Tanzania ya aina hii. Na kwa mnasaba huo nachukua nafasi hii kuwapongeza waumini wote wa dini ya Kiislamu kwa kukamilisha ibada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mnavyojua, mwaka huu Ramadhani ilikutana na mfungo wa Kwaresma. Kwa hiyo funga mbili katika kipindi kimoja, tumepishana siku chache. Walianza wenzetu, baadaye tukaingia sisi, wakamaliza, sisi tukaendelea, tumemaliza sasa. Sasa hii ni baraka ya peke yake kwa wale tuliofunga kweli kweli, Wakristo waliofunga kweli kweli na Waislamu waliofunga kweli kweli. Nina imani funga hizi mbili wote tulimuomba Mungu wetu atupe neema na baraka kwenye taifa letu, atupe amani na utulivu kwenye taifa letu, na inshallah Mungu ataitikia maombi yetu. Hivyo basi, pamoja na pongezi kwa Waislamu, na wapongeze waumini wa Kikristo na Watanzania wote kwa ushirikiano wao, ambapo funga zote zimekuwa njema na kumalizika kwa salama na amani. Hapana asiyejua kuwa mshikamano na mashirikiano yetu ndiyo yanayotuwezesha kuwa na amani ndani ya nchi yetu. Wito wangu kwa Watanzania wote ni kuendeleza kuishi kwa maelewano na kupendana. Tuzidi kuwa kitu kimoja katika kuendeleza na kutunza mustakabali mwema kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kama inavyoeleweka, Baraza la Idi limekuwa ni sehemu muhimu ya utamaduni wetu tuliourithi kutoka kwa wazee na viongozi wetu waliotutangulia. Ni mkusanyiko mkubwa unaotuwezesha kutathmini na kukumbushana juu ya umuhimu wa ibada zetu na masuala ya dini na masuala ya dunia kwa ujumla, ili kujipanga vyema katika maisha yetu ya kila siku. Hapana shaka dini zetu zina umuhimu mkubwa ambazo kimsingi zote zinatufundisha kumwabudu Mungu aliyetuumba na kufanya mema aliyotuamrisha ili tuweze kuwa na maisha ya furaha. Na kweli tukifata mienendo hiyo kama dini zetu zinavyosema, tunakwenda kuishi kwa furaha. Lakini niseme kwamba mafundisho hayo tuliyoyapata katika funga zetu na miezi yetu mitukufu ni kutokana na ukweli kwamba binadamu anayo mapungufu mengi yanayosukumwa na tamaa au matamanio ya kibinafsi yanayoweza kumpeleka hata kwenye upotofu na kutojali maslahi na haki za wengine na kuvuruga dhana nzima ya kuwa na taratibu za kuishi kwa amani na uadilifu au kuvuruga dhana ya utawala bora. Kwa wale ambao tuko kwenye taasisi za kutoa huduma, unapokuwa na tabia kama hizi na kutokufuata maelekezo ya dini zetu, tunakwenda kuondoa dhana ya utawala bora. Sasa niseme ni kwa msingi huo ndio maana katiba yetu imempa kila mmoja uhuru wa kufuata imani yake, lakini kwa kuheshimiana na kushirikiana katika raha na shida, na kamwe tusivurugwe na tofauti zetu za kiimani. Kama Watanzania lazima tuishi pamoja, tusaidiane, tushirikiane, kila mtu akifuata mkondo wake wa imani. Tunayemwabudu ni Mungu huyo huyo, tunapishana na njia za ibada. Kwa hiyo kila mtu akishika njia yake, inshallah Mungu atatujalia tuishi kwa furaha. Kwa muktadha huo, wanadamu tumeamrishwa kufunga, ambapo saumu imekuwa na faida zake nyingi. Mbali na kuwa kufunga kunarekebisha hali ya afya ya mwanadamu kwa kupunguza uzito, nadhani wengi wetu hapa kama tulijipima kabla ya saumu na sasa hivi kidogo kilo zimepungua. Lakini sasa kilo zimepungua ukifuata ule mwenendo tulivyoamrishwa tule. Lakini kama ulibadilisha ratiba ukaacha kula mchana ukala usiku, basi kilo ziko pale pale. Lakini ni imani yetu kwamba wengi tumefuata maamrisho na funga hizi zimerekebisha afya zetu. Lakini funga pia inafundisha ustahamilivu na kuweza kukaa bila ya kula, kunywa na hata kukata matamanio mengine. Hii inatusaidia kuwa na tanabahi na wasaa wa kujua shida anayoipata maskini yule ambaye kwa kawaida anakosa mlo wake wa kila siku, na hata wale wanaoishi bila kuwa na maji safi ya kunywa. Ni hikma ya Mungu tuambia tufunge, tusikie ile njaa anayokuwa nayo mtu anayekosa chakula, lakini tusinywe ili tuone uchungu wa kiu na utanabahi kwamba kila mwanadamu anapaswa kuwa na maji safi na salama ya kunywa, na ndiyo maana tumeamrishwa kufunga tupate machungu hayo. Sasa kwa minajili hiyo, niungane na viongozi wengine wa dini kuiasa nafsi yangu na kuasa ndugu zangu tuliokuwa katika mfungo kuendelea kudumisha mafunzo mazuri tuliyoyapata katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuendelea kutoa misaada kama tulivyofanya wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mfungo ule pia umetufunza kuwa na subira. Tulijizuia kuropokwa, tulijizuia kuwa na hasira na tukajijenga na mioyo ya kuvumiliana. Tuliepuka kuzozana, na tunapoepuka kuzozana inaleta kustahamiliana na baadaye kuridhiana, na mnaporidhiana amani inatamalaki. Haya yote yanatupa fursa ya kujitathmini na kubadilika na kuwa waja wema. Kwa hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuvumiliana, unajitathmini, kwa nini niwe mgomvi? Kwa nini niropokwe ovyo? Kwa nini niseme maneno ya ovyo? Kwa hiyo ukiendeleza yale mafunzo uliyoyapata unakuwa mja mwema, amani inatamalaki. Sasa niseme ni kufuata falsafa hii hii, sisi viongozi wa kisiasa mnaotuona hapa ndiyo tulioitumia kuleta amani, utulivu na furaha tulionayo leo Tanzania. Haikuwa rahisi mwaka jana, mwaka juzi kumuona Freeman Mbowe yuko hapa. Haikuwa rahisi.
Lakini leo tuko naye kwa moyo msafi, kapanda juu ya jukwaa akasalimia vizuri sana. Huko ndiko tunakotaka kuelekea, kutumia mafunzo tunayoyapata ndani ya dini zetu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, kwa msingi huo huo nimefuatilia kwa makini hotuba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na nimetiwa moyo kuwa mmeendelea kujiimarisha katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, afya, elimu, maji na mingineyo ya kuisaidia jamii yetu. Aidha, nimepata faraja kusikia kwamba BAKWATA mmeamua kujitathmini, kwani siku zote katika utendaji bora wa taasisi yoyote ile, hata mtu binafsi, lazima kuwepo na kujichunguza ili kujitambua. Kujitambua umefikia wapi, je, unafanya ndivyo au sivyo, unakosea wapi, urekebishe wapi. Lakini kujitathmini kuendana na muda tulionao. Je, mabadiliko yaliyoko duniani, bado mimi kama BAKWATA nibakie pale pale au nibadilishe nini? Tubadilishe kanuni au tubadilishe nini? Sio kugusa mashafu na maagizo ya Mungu, hapana, lakini katika utendaji wetu kama BAKWATA. Kwa nimetiwa moyo sana kuona kwamba sasa mnakwenda kujitathmini na kujitambua. Na hii ndiyo njia bora ya kujielewa kama unafanya vizuri kama nilivyosema au panahitajika marekebisho. Kwa hiyo nitoe wito nami kama ambavyo nimekuwa nikihimiza taasisi za dini za kiserikali na hata mashirika yasiyo ya kiserikali kuwa na utamaduni wa kujitathmini ili kuongeza ufanisi katika utendaji kazi na hivyo kuongeza tija. Kwa BAKWATA mimi nawaunga mkono katika mwendo wenu huu. Kamati mlioiunda ifanye kazi vizuri. Yatakayoibuliwa na kamati kama yatahitaji mikono yetu kusaidia utekelezaji wake, basi tuko tayari kusaidia. Na hapa nitie shime tena BAKWATA kuendeleza jitihada za mashirikiano na maelewano na makundi mbalimbali ya Waislamu na pia na madhehebu ya dini nyingine ili tujenge mshikamano madhubuti utakaoimarisha utulivu, amani, kuheshimiana na kuheshimiwa kwa nchi yetu uko nje au nje ya mipaka yetu. Katika risala ya BAKWATA pia yametolewa maombi ya serikali kurasimisha somo la dini mashuleni na vile vile kuniomba kuingilia kati suala la changamoto zilizopo katika masuala ya umiliki wa mali na ardhi zinazomilikiwa na BAKWATA. Sasa kuhusu kurasimisha somo la dini mashuleni, ingawa naelewa na nahimiza sana mafunzo ya dini hasa katika kusimamia na kutunza maadili na utamaduni wetu, ieleweke vile vile kuwa hili ni swala linalohusu katiba pia, na tukijikumbusha kwa ibara ya 19 kifungu kidogo cha pili kinasema ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kinasema kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari la mtu binafsi, na shughuli za uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Hivi ndivyo katiba yetu inavyosema. Lakini natambua kulikuwa na mjadala mzito katika kupata maoni ya wadau kwenye suala la mabadiliko ya mitaala ya elimu hapa nchini kwetu. Swala hili lilijitokeza, nasi katika serikali katika kujadiliana tunakwendaje na mitaala, swala hili nasi tumelizungumza vya kutosha ndani ya serikali. Sasa wakati maoni hayo yakiendelea kupewa tafakuri, ni wasihi kuendelea kuwapatia mafunzo ya dini watoto wetu katika jamii kupitia madrasa zetu, shule na vyuo vyetu visivyo vya kiserikali ambavyo tayari vimeruhusiwa kufanya kazi hiyo. Na haya yatakapopatiwa ufumbuzi, tutakwenda kuongezea pale tulipoishia. Sasa nikiwa katika mada hii, na mimi niongeze sauti yangu katika kuhimiza utunzaji wa maadili yetu. Kama tunavyoshuhudia hivi sasa, ulimwengu umekumbwa na wimbi la tamaduni za nchi nyingine kusambazwa katika maeneo mengine ya dunia. Wazee wetu walituambia muacha asili ni jahili.
Na Mufti amesema jahil maana yake nini? Jitu jinga lisilojitambua. Kwa tunapoacha asili yetu tunaingia kwenye ujinga na kutokujitambua. Na unapokuwa mjinga na hujitambui, ni rahisi mtu mwingine kukuchota mawazo akakubadilisha vile anavyotaka wewe. Sasa tukiacha watoto wetu, sisi wazazi tukiacha asili yetu na kuwafanya watoto wetu wasikue kuendana na asili zetu, tunatengeneza majahili ambao watakwenda kubadilishwa akili, wachotwe na waelekee kwenye huo mwelekeo mwingine. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, tukamate wajibu wetu tuliopewa na Mungu wa kukuza vyema watoto wetu kwa maadili mazuri. Tunaambiwa tutakwenda kuulizwa ulikuzaje mtoto wako. Lakini wazazi wetu hao walisema mkataa kwao ni mtumwa. Sasa tunapoachia watoto wetu kuzama kwenye tamaduni za watu wengine na kukataa za kwao, wanakwenda kuwa watumwa wa tamaduni nyingine, wanakwenda kutumiwa ndivyo sivyo huko wanakojielekeza. Kwa niombe sana wazazi wenzangu, tusimame vyema. Kuna usasa natambua, na tunaona ndio maendeleo na ustaarabu, lakini tutapata maendeleo zaidi na ustaarabu mkubwa zaidi tutakapokwenda na usasa ule kwa kuendana na tamaduni zetu. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, tusikwepe majukumu, twende tukatunze watoto wetu vile sisi tulivyotunzwa. Sisi tulitunzwa, leo tunaitwa bibi, tunaitwa mama. Sasa sijui tunatetereka wapi kutunza wale wanaotuita mama na wanaotuita bibi. Twendeni kila mtu awajibike kwa upande wake, tuokoe umati huu wa Kitanzania tulionao, usiharibiwe na usipotoshwe. Tujitathimini. Yapo ya kuigwa ambayo yatatupa maendeleo na ustaarabu, lakini yapo ambayo kwetu sisi hayatuhusu na ni vyema tukawaachia wenyewe. Vizazi vyetu vinapotea, na vinapopotea, nimekuwa nikisikiliza sana kwenye vyombo vya habari, kwenye majukwaa mbalimbali, lawama zote ni kwa serikali. Serikali iangalie watoto wanapotea, serikali iangalie watoto wanaharibika, serikali iangalie. Hasa serikali sijui ni nani. Kama ni Samia Suluhu, mimi peke yangu sitaweza kulea watoto wote wa Tanzania, haiwezekani. Kila mzazi, kila ulichokitoa tumboni, nenda kakidhibiti. Kina mama wenzangu, twende tukadhibiti. Inawezekana wenzetu hawa wana mambo mengi, lakini sisi mtoto akikujia hapo, kidole kiko mdomoni, humtambui, chango linakukata, unaumia. Sasa ili tusifike huko, twende tukakamate malezi ya watoto wetu, tuwasaidie wenzetu, twendeni tukawajibike na watoto wetu. Amesema Sheikh Mruma nadhani hapa kwamba taasisi ya kwanza ya kuchunga maadili ni familia. Sasa mama, unapomsaidia mtoto kwenda kwenye huo usasa, tafakari mara tatu, humpendi, unamharibu. Kwa niwaombe sana wazazi wenzangu, twende tukafanye hivyo. Nataka nitoe wito kwa taasisi za kidini na wazazi wenzangu, kama nilivyosema, tujizatiti sana katika swala hili kwa kukemea na kuzidisha mafunzo. Tubuni mbinu kukabiliana na mmomonyoko wa maadili kwa usasa tulionao, ili tuweze kutoa mafunzo kwa watoto wetu. Ukilisema hili utaambiwa watoto hawana muda, hasa walimu wa madrasa, watoto hawana muda. Akitoka shule kapangiwa hili, akitoka hili kapangiwa hili, hatuna muda wa mtoto kumtunza. Tunaweza. Twende tubuni mbinu kwa usasa huu huu tulionao, tunaweza. Mimi nataka nitoe mfano. Niliona klipu ya askari mmoja wa polisi anawaimbisha watoto, na nadhani mara ya pili nilimwona waziri wa maendeleo ya jamii naye kalirudia. Baada ya hapo sijalisikia tena kusemwa, wala sijawasikia watoto wanaimba popote. Nilimsikia askari wa polisi anawaimbisha watoto Don't touch, usiguse. Anawaambia akikugusa hapa don't touch, akikugusa hapa don't touch, akikugusa hapa don't touch, usiguse hapa. Watoto wanaimba. Sasa hiyo ndio mbinu ya kisasa. Pale pale shule walipo, pale pale unapowapata, waimbishe hiyo don't touch, asiguse. Mtoto atakuwa nayo kwamba maeneo haya nisiguswe. Lakini hatuwaambii, yanapita. Huu wazazi ghururi za maisha zimetushika, tuna mengi ya kufanya, tunaona ndio michezo imepita, unakuja kushtukia umechelewa, mtoto kesha kuharibikia. Niwaombe sana. Lakini jengine niseme, ndugu zangu, wazazi wenzangu, tukiharibikiwa na watoto wa kike, dunia ikisha kumpiga kisawasawa, anakaa kitako, anatulia, anakuwa mwanamke yule yule, na pengine apate mume amuoe akatulie, azae watoto na awe mke mwema. Ukiharibikiwa na mtoto wa kiume, kuna kazi kumrudisha, si rahisi. Kwa hiyo niombe sana wazazi wenzangu, kina mama tunaozaa na kina baba mnaotusaidia kuzaa, twendeni tukawajibike kulinda watoto wetu. Hii ndio hazina yetu, hii ndio rasilimali yetu. Twendeni tukawajibike kulinda. Sasa tunapokaa tu kwenye majukwaa, mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili, akija na yule mmomonyoko wa maadili na yule mmomonyoko wa maadili, hakuna anochukua hatua, hatutafika. Tutafikia kule kule kwenye taifa ambalo tunaliimba. Tukifika siku za usoni, taifa litakuwa, tutafika tusipochukua hatua. Niwaombe sana, twendeni tukachukue hatua. La pili liliombwa kwenye risala ni kuingilia kati masuala ya milki za mali na ardhi za BAKWATA. Nilipokabidhiwa kiti hiki cha kuendesha nchi hii, mtu wa kwanza kuja kuniona alikuwa Mufti nyumbani. Kaja kaniombea dua kubwa sana, lakini akaja na faili linafika hivi la machangamoto ya umiliki wa mali na ardhi za BAKWATA. Nikachukua muda nikalipitia, nikafuatilia niliyoyakuta humo ndani. Nasema Mungu wangu, basi hayasemeki. Sasa kwa sababu ni kiongozi wa nchi na jina langu ni Suluhu, lazima nitafute suluhu za changamoto zinazotukabili, nalibeba, tutakwenda nalo. Lakini ni gumu kidogo, kwa sababu ukiletewa tatizo ambalo limetengenezwa na wale waliokuletea, utatuzi wake unakuwa mgumu kidogo. Lakini tutakwenda nalo, tutakwenda nalo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, nikiwa namalizia hotuba yangu, nitumie fursa hii au jukwaa hili kutoa wito na kuzikumbusha taasisi zote zinazohudumia mahujaji, na hapa niungane na Sheikh Nuhu, ikiwemo BAKWATA, kuendelea kutoa huduma nzuri kwa mahujaji, huku nikiwahimiza Waislamu wa Tanzania wenye uwezo wa kukamilisha nguzo ya tano ya Kiislamu kuitumia au kuzitumia fursa tunazopewa. Kwa sababu nchi yetu ina heshima kubwa duniani, huwa tunapewa, wanapotoa mgao wa nafasi, huwa tunapewa nafasi nyingi kidogo. Lakini la kushangaza, hata nusu ya nafasi tunazopewa hatufiki. Ukiuliza utaambiwa watu hawana uwezo. Lakini watu wa zamani wamesema kwenye nia kuna nini? Kuna njia. Si wote wanaokwenda hija wana uwezo, si matajiri, lakini wana nia ya kufanya hivyo na wanapata njia ya kupita ili kwenda kufanya hiyo ibada. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tutumie hii fursa vizuri ili tena kulinda heshima ya nchi yetu, sababu tunapokwenda kwa namba kubwa, ile fungu tunalopewa tunalizuia. Lakini wakiona kila mwaka tunadidimia, wanasema hawa wamechoka. Kwa hiyo zinachukuliwa, wanapewa nchi ambazo wanataka nafasi nyingi zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, twendeni Kukamilisha fungu hilo la tano la nguzo yetu ya Kiislamu. Mwisho, pamoja na kuwapongeza wote waliokamilisha kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, niwatakie Watanzania wote maadhimisho mema ya sherehe za Eid el-Fitr. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sherehe njema, pamoja na sisi wenyewe kuwa waangalifu sana ili tusisababishe kero na ajali tukaleta huzuni badala ya furaha. Kwa hiyo wenye watoto wanaotoka kwenda sikukuuni tuwadhibiti vizuri. Madereva wetu, vijana wetu, wale wanaopiga vitu vyao alafu wakaingia barabarani, hebu warudi kwa Mungu wao. Imetosha. Yaani kama rais natoa salamu za rambirambi mpaka nachoka. Leo natoa salamu za rambirambi, kesho IGP anakutilia message nyingine. Wilaya gani sijui gapi gapi mabasi mawili yamegongana. Wilaya gani sijui ngapi ngapi Kitonga mabasi yametumbukia. Sijui kila siku kila siku. Inachosha. Nitoe wito kwa madereva wetu kufuata maadili ya udereva, lakini pia sheria za barabarani. Baada ya kusema hayo, sema asanteni sana kwa kunisikiliza. Nashukuru sana kwa mwaliko huu. Kul wa aum wa antum bil khair. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi.